Yap, inaitwa Os Double Double pia kwenye Tasunchi Mtumbaye Somba na kusiwe mwanangu unaoniangalia hapo. Leo nitakuwa na DARASA. Kabla sijamaliza hivi na kwamba kitu kimoja, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kupata burudani safi na ulombeo uliokuwa tashtiti. Sio mtu kukuacha salama, lazima unune ucheke alafu mimi sijali wala nini. Hapo hapo kuwa na mimi mzee. Like now. Na kusi basi subscribe. Bwana, huyu ndo mtu ambaye kuna vitu fulani ambavyo kwenye jamii anatuletea shida kidogo na dunia ikawa dunia. Bwana, nipo na brother DARASA hapa, Mr Burudani, au sio? Mambo vipi bwana?
Kama kawaida mwanangu.
Kama kawa.
Eh baba, niko sawa baba.
Mambo unayonaje?
Mambo mazito.
Ujio wako naambia nini?
Ah, unajua ambacho tunakifanya ni kudrop burudani tu kwa watu wetu. Tunaangalia season, tunaangalia umuhimu wa kupeleka burudani kwa watu wetu na type ya vitu gani ambavyo wanavihitaji. So mambo bado makubwa.
We, kwa nini Mr Burudani alipotea? Alafu kaja skendo Mr Burudani mpaka ule demo alikuwa naye mwanamke wake akamkimbia sababu alifulia. Hata mtandaoni haonekani. Simu kauza, maisha yake sha garanti. Vipi baba? Kweli?
Sasa hiyo wewe unahisi huyo mtu anafanana na mimi ukiliangalia? Ah, vitu viwili tofauti. Hakuna hiyo kitu. Mimi sijawahi kupata tatizo la mwanamke wangu, sijawahi kupata tatizo la kukosa simu, sijawahi kupata tatizo lolote la kuishi. Sanaa yangu imenitoa chini, imenitreat vizuri, imenipa sehemu ya kukaa, inanipa usafiri wa kutembelea, inanipa mwanamke wa kunipenda japokuwa niko naye kabla ya vitu vyote hivi. Sijawahi kuwa na tatizo la akili, sijawahi kuwa na tatizo lolote la maisha ya kufanya niende kwenye jamii kulia. Nashukuru Mungu wangu, sina complain yoyote. Kazi zangu zinaenda, mambo yangu yako poa. Sina tatizo bro.
Nasikia brother alikufungia ndani huyu wauka kabisa na stress za muziki zilikupoteza kabisa. Vipi kweli?
No, no, no. Hamna kitu kama hicho kwangu kabisa.
Kabisa? Kweli? Kwa nini muziki ni aba totoni producer mwingine?
Ah, mbona hii nyimbo mpya sio Aba ambaye ametengeneza, amefanya producer mwingine. Ziko tunafanya na maproducer wengi tofauti, yuko Mr. T-Touch, yuko Mr. VS, yuko Aba. Hii nyimbo tumefanya kwenye production tofauti. Tuna nyimbo nyingine tumezifanya na watu tofauti. So ni Aba sometimes kila wakati, kwa sababu ni Aba ndo yuko nyumbani au ni Mr. T-Touch ndo yuko nyumbani. Ukiacha milango ambayo tunaingia na kutoka tunayo nyumbani pia. So zile ni sehemu zetu za nyumbani. So kama kutakuwa kuna kitu wanakihitaji watu wanaweza kutuambia tukakirekebisha, lakini si lazima kuna vitu vitafanyika nyumbani.
Mbona raia wanataka kugoma siku hizi? Kwa nini Hanscana anafanya video kali kwa DARASA tu? Kwa nini?
I think kwenye video inahusikanaga na budget ambayo director anaitaka, ukimpatia anakupa ambacho unakitaka. So huwa tunawekeza kwenye budget na tuna bondi ambayo mi naweza kumvumilia director kitu ambacho mwingine akagombana naye au akacomplain. So inanipelekeaga kuwa na mvumilivu wa kuja kupata vitu vizuri. Same thing kwa maproducer pia, mi naweza nikampigia simu Aba, nataka kwenda kurekodi, akaniambia bana, leo siko poa mwanangu. Mimi nikasema poa, haina noma, tufanye kesho. Lakini mtu mwingine anaweza asielewe feeling ya Aba, akataka Aba afanye kitu chake siku hiyo hiyo. So mi huwa na hiyo kitu hata kwa Hanscana, huwa nawapa nafasi na nawapa imani.
Kwa nini Hanscana tu? Yaani kwa nini huyu Hanscana kama unaonekana yeye kama kwanza tulijua huwa upo kwenye management ya Hanscana na tukajua wewe ni msanii wa Hanscana na hivyo semekana mpaka mwisho kuja kupata ajali mpo na Hanscana. Alafu sasa hivi tunaona kama una management mpya. Hii inaendaje endaje bosi?
Hamna kitu kipya, hamna kitu kipya. Management iko muda wote wa tangu kipindi mimi niko na Hanscana, management iko vile vile. Hanscana ni tatizo kubwa hapa linakuja, yule ni director, mimi ni msanii, lakini si ni familia, si ni marafiki ambao tumekuwa muda mrefu mpaka tumekuwa ndugu. Familia nyumbani ziko hivyo, sisi tuko hivyo, tuna deal na mambo yetu ya kifamilia, mambo yetu binafsi, mambo yetu ya kazi. So ni mtu wangu mimi. Sema tatizo, kitu cha tofauti hapo, yule ni director pia, kwa anafanya kazi zangu ambaye inapelekea kuleta maswali kama hayo. So ni mtu ambaye mimi na love naye na naona umuhimu wake kama ambavyo yeye anaona umuhimu wangu. So we family, so chochote kile kinaweza kutokea kwenye familia.
Kitu gani unachokichukua ambao unakichukia Instagram?
Instagram. Sina mamlaka ya kuchukia kitu cha mtu mwingine Instagram.
Kwa nini ulifuta picha zako Instagram?
Sikufuta picha zangu Instagram. Account yangu ya Instagram ilihakiwa kwa miaka miwili almost now. So kila kitu kilikuwa kinaendeshwa na mtu mwingine. Kuna watu walikuwa na block ambao wengine nimeanza kuwa unblock juzi tu baada ya kugundua watu wengi walikuwa wameblokiwa, vitu vyangu vilifutwa. So hakuna chochote ambacho mimi nimekifanya. Mimi nilivyokuja kuipata nikaanza upya.
Bwana, korabo yako na Harmonize Ilikuwaje kuwaje kirahisi wakati mwanzo alipokuwa sehemu ile nyingine ilikuwa kuna ugumu sana kufanya naye collab, na wewe ulikuwa unashindanishwa na yule msanii ambaye ni chief kule kwenye kitu kingine, alafu sasa hivi umefanya urahisi sana kumpata Harmonize kwenye collab yako kiurahisi. Unadhani kuna changamoto gani ambayo nyingine ilitokea sana hapa katikati kwenye video? Labda tutegemee kuna changamoto au ushafanya video au tutegemee kitu gani?
Sitaki kuongea upande wowote ambao pengine sitakiwi kuuongea kwa namna moja au nyingine, ila naheshimu ambacho Harmonize amekifanya kwenye kazi yangu. Amejitoa sana, ukisikiza unaona ambavyo ametoa. Mimi napenda nifanye kazi na mtu aipende yeye mwenyewe, ajitoe, mimi nijitoe, sio tupate nyimbo kubwa. Harmonize amejitoa, much respect kwake, kwenye mchango wake wa sanaa aloweka kwenye ngoma yangu. So nafikiri ilikuwa ni nafasi tu na ni wakati wa sisi kufanya nyimbo pamoja.
Mama watoto karudi nyumbani
Of course, Kimbe mchukue jamaa uondoka naye. Mama watoto hajakimbia bana. Mama watoto anakimbiaje bana? Mimi sijai kuwa na hilo tatizo hilo.
Kweli? Baada ya kudata kakuja. Bwana, neno moja la mwisho. Bwana shamalize bwana. Kama kawaida ndo Os Double Double pia kwenye Tasuchi mtu mbaya so mbaya na kusi wewe endelea kusubscribe Bongo Trend TV online kama kawaida yetu chukua salama bwana. Darasa kwani uongo? Swala dogo sana limeisha.
Vitu vya msingi kabisa ambavyo lazima niwe navyo.
Oya.
Oya.
Poa bro.
Oya safi mwanangu.
Bwana poa poa.
Abe. Naona kuna mwanangu. Mimi huyo tunaita naye mzee maneno.